Hali gani mtazamaji wa Toka Zamani TV, kwa mara nyingine hii leo tupo hapa katika ukumbi wa Bomba Mbili manispaa ya Songea. Tukio kubwa lililotukutanisha hapa ni kongamano kubwa la wanawake, kongamano ambalo kwa mara ya kwanza kabisa linafanyika katika mkoa wa Ruvuma, lililoandaliwa na mbunge viti maalum Mariam Nyoka. Mapema kabisa zoezi hili likatangulia mbunge wa viti maalum akigawa viti vya kutembelea walemavu.
Asante, zoezi hilo limeisha.
Baada ya hapo walifanya ukaguzi wa kutazama ngoma mbalimbali za asili kutoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ruvuma ambao walishiriki katika shughuli hii. Akizungumza mbele ya kina mama kutoka wilaya zote za mkoa wa Ruvuma, mbunge wa viti maalum Mariam Nyoka anasema katika kipindi cha miaka miwili amefanya mambo mbalimbali ikiwemo kusaidia jamii ya Watanzania, na hapa anaainisha baadhi ya mambo ambayo aliyofanya katika kipindi hiki.
Mwaka 2020 niliposhika kijiti mpaka leo, jumla ya miradi yote niliyoigusa, nilipotembelea, nimetumia jumla ya shilingi milioni 188,000. Nani anaweza? Sikujali labda nitapata hasara au vipi. Nilijua lazima tuwahudumie wanawake au wananchi wa mkoa wa Ruvuma, hususan wananchi wa mkoa wa Tanzania. Kwa kufanya hayo, najua tumeagusa makundi mbalimbali, tena makundi maalum, makundi yenye uhitaji. Najua nyinyi wenzangu kule kwenye ngazi za chini hamwezi kuyafikia hayo. Kama ninaweza nikifanya mimi, maana yake wewe umefanya wewe. Pia niligusa sehemu za taasisi za dini, nilichangia kwenye makanisa 4 ya mkoa wa Ruvuma, misikiti 4 ya mkoa wa Ruvuma na kituo cha BAKWATA pale wilayani Tunduru. Pamoja na hayo, leo niliwaalika waasisi wetu wa mkoa mzima wa Ruvuma. Songea mjini wamekuja, Tunduru wamekuja, Mbinga, Nyasa, Songea vijijini na Mtumbo na maeneo mengine. Lakini waasisi wetu hawa wapo 40, wanawake wako 35, wanaume tumewaalika waasisi wa 5. Waasisi hawa nimeona tuwape umuhimu wa kipekee kwa sababu wao ndio waanzilishi wa chama na jumuiya yetu ya UWT mkoa wa Ruvuma. Ni wakina mama zetu, wana mama oye, waasisi wetu oye. Kwa hiyo nikasema kwa waasisi hawa, namna walivyotumikia chama na serikali, lazima sisi wanawake tuwape zawadi wa mama zetu.
Mgeni rasmi wa shughuli hii alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, Odo Mwisho, naye alikuwa na haya ya kusema.
Naona hili kongamano linalenga kumkomboa mwanamke. Kama tunavyojua, ukimkomboa mwanamke umekomboa familia na umekomboa jamii. Uongo kweli? Ukimkomboa mwanamke umekomboa jamii na umekomboa familia. Kazi yoyote ambayo tunafanya katika jamii inayohusu wananchi, miongoni mwa watu wanaojitokeza sana ni wanawake kwa kazi yoyote. Sasa kama ndivyo, lazima wanawake hawa tuwaimarishe, na lazima tuwaimarishe kisiasa. Mara nyingi na mara zote Chama cha Mapinduzi kinasisitiza na kinatoa rai, unapofika wakati wa uchaguzi, wanawake jitokezeni kwa wingi kugombea nafasi za uongozi.
Kando ya mkutano huu, Toka Zamani TV kazungumza na baadhi ya kina mama ambao walijitokeza kuja hapa katika mkutano huu. Wao wanasemaje kuhusiana na kile ambacho kimefanyika katika mkoa huu wa Ruvuma kwa mara ya kwanza kabisa?
Kwa majina naitwa Happiness Julius Kanena, natoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea mjini. Leo ni siku ya furaha sana kwa sisi mabinti na wanawake kwa ujumla ndani ya mkoa wa Ruvuma kutokea na kongamano hili la wanawake ndani ya mkoa wa Ruvuma lililoandaliwa na Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma, Mbunge Mariam Nyoka. Tumefurahi sana na sana na sana. Kama sisi mabinti na wanawake kwa ujumla, tunaamini tumejifunza vitu vingi sana. Kwanza kuhusu ujasiriamali, tumepata fursa mbalimbali kujifunza mambo mengi, hasa kuhusu mambo ya mikopo, jinsi gani ya kupata mikopo kutoka makampuni mbalimbali. Tumeona kuna makampuni ya CRDB.
Naitwa Shula Daudi Komba, ni mkazi wa Songea mjini. Kutokubagua, tumeona walemavu wameweza kuwapa sapoti kwa kuwapa viti vya kutembelea. Tumeona alikuwa na ziara leo amehitimisha kwa kuweza kujumuika na sehemu zote. Tunashukuru kwa upendo wake, na pia hatuna cha kumpa zaidi ya kumpa sapoti. Na pia ni mwanachama wa Ladies Group ambaye mabinti wenye ndoto. Tumaini ndoto yangu inaenda kutimia kwa sababu nimejua namna jinsi ya kukopaji wa hela, nimejua nitafanya nini, hata kama maana unaweza kukopa hela usijue cha kufanyia, lakini nimejua nikikopa naweza nikaenda kwenye TVS ambayo ni pikipiki, naweza nikafungua akaunti yangu kama unavyoona na CRDB Bank nayo imeweza kunipa support. Yaani kiujumla nimefurahi.
Ni Toka Zamani TV, asante kwa kutuchagua. Kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa nasi, ungana nasi huko ili uungane na familia kubwa kabisa ya Toka Zamani TV.